Michezo ni amali au mazoezi ya kimwili ambayo mara nyingi yana ushindani ndani yake. Yanatendeka kutokana na kawaida na taratibu maalum zilizokubaliwa kati ya wachezaji au katika jamii. Mifano maarufu ya michezo ni mpira wa miguu,kikapu, mikono, magongo, aina ya mbio, kuogelea na kadhalika. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Abdallah Ulega amekutana na maafisa wa michezo kutoka Tanzania bara. Pamoja na mambo mengine, wamejadili maendeleo ya sekta ya michezo hapa nchini.
Wakati tunaelekea kwenye kwenda kuanza UMISETA na UMITASHUMTA, ni lazima hawa watu wote waitwe tena hapa. Najua hiyo ni kila mwaka inafanyika miezi ya June, July, si ndivyo? May, June.
No, June, July.
June, July, wakati wa mapumziko. Kwa hivyo wataalamu wetu hawa, wabobezi hawa, lazima tukutane nao walau kwa siku moja. Najua kuna constraint kubwa ya kibajeti ya kuwaleta hapa, lakini ni bora tukutane kwa kujiminya hivyo hivyo, waje tuambie walivyojipanga, kila mtu aseme hapa, tunataka tuone. Kwa hivyo matumaini yangu utawaita tena mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6, tutawaita tena wataalamu hao tuje kuona walivyojipanga, kila mmoja kwenye mkoa wake yukoje. Tukimaliza kule mbele tunaitana tena kwa ajili ya kufanya tathmini wakati tunapanga mpango wa kuelekea mwaka unaofuata. Mwaka 2019 tuliandaa mashindano ya AFCON Under 17, na mwaka 2020 tuliandaa mashindano ya CECAFA Under 20, na mwaka huu wa 2020 uliopita timu zetu tatu za mpira wa miguu zilifuzu kushiriki mashindano ya AFCON, ambazo ni vijana chini ya umri wa miaka 17, vijana wa umri chini ya miaka 20, na timu yetu kubwa ya Taifa Stars kwa wachezaji wanacheza ligi za ndani ambayo iko Cameroon hivi sasa. Aidha timu yetu ya Taifa Stars bado ipo kwenye mashindano hayo ya kufuzu kombe la dunia. Na ninyi mmeona serikali tumeanza kutenga fedha kwa ajili ya vilabu, timu zetu hizi za taifa, michezo mbalimbali. Tumeanza kutenga fedha na tumeanza kusupport. Juzi mmeniona wakati tunawakabidhi Taifa Stars pesa ambazo tumegharimia sisi serikali, zile za posho zote za ndani siku 14 walizokaa Dar es Salaam. Wamefurahi sana. Wako watu waliobeza, sema oh, serikali utatoaje vihela vidogodogo hivyo, lakini nasema mwanzo ni lazima kuanza, au sivyo jamani? Yes, lazima kuanza, kwa sababu bila kuanza unafanyaje sasa? Hiyo bilioni 1 si lazima ianze na hiyo milioni 40 60 uliotoa, si ndivyo hivyo jamani? Na huko nyuma serikali ilikuwa ikifanya haya mambo, na rais anayo nia njema sana. Kwa hiyo akituona tumeamka, yani nataka na shughuli zangu zote mjiandae huko maafisa, sitaki mimi shughuli za kimya kimya. Ehe, nikija huko na kwenda mashuleni na kagua shughuli za michezo na nini. Kijana wa Kitanzania niliyeaminiwa na Rais Dr. Magufuli, push yangu kubwa ni hili eneo leo tumekuja kulizungumza hapa, michezo na hasa huko chini. Nataka nifanye yani kadiri ya nguvu zangu zote, maarifa yangu. Kwa hivyo mjue tu kwamba wenzenu tuna vision kubwa, tunayafikiria haya mambo. Ninyi mkianza huko kuweka, na sisi tutatafuta ufadhili, tutakwenda kutafuta, watakubali, watataka, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kwenye grassroots, ni kama CSR hivi. Kwa mfano Tigo au Airtel au Vodacom au Halotel, si iko huko vijijini, inafanya kazi huko vijijini, au Coca-Cola si inanyika huko, Pepsi wanakunywa huko watu, nasemea mfano tu. Kwa hivyo ninyi wenyewe katika mikoa ikianza budget, mkiweka nyie, mkasisitiza na kule mawilayani waweke, tukawasisitiza wakurugenzi na marasi, naamini mimi jambo hili litakwenda vizuri. Serikali pia vile vile tumejipanga kuwa na uwekezaji kwenye miundombinu. Hivi sasa tunaenda kujenga kiwanja kikubwa sana cha mpira hapa Dodoma. Lakini mimi mawazo yangu, tukimaliza hiki tutashawishiana huku serikalini walau tupate na vile viwanja vya huko chini huko. Huko nako ni muhimu sana, kwa sababu hatuwezi kuja huku Dodoma au kwa Mkapa pale bila kuwa Na kule chini pako sawa sawa, si ndivyo bwana?
Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, hii ni Mwananchi Digital.